GIGY Money design fulani hivi kama ameamua kuhamia kwenye fashion sasa hivi. Mavazi ambayo anayavaa sasa hivi ni noma sana, noma sana. Ni na watu ambao wamekuwa wakimvalisha basi wanampatia, of course. Ni mtu ambaye ameacha kuvaa zile nguo fulani hivi fupi fupi na sasa hivi anavaa haya magauni ambayo ni classic sana na hadhi yake ya ustaa. Kwenye hii picha ambayo amekuja kuiposti hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuja kuposti na kuandika, naitwa GIGY Money, bila kutumia nguvu, napendwa na napendeka, wananikubali wengi lakini hawanifikii navyojikubali mimi of course. Sina uoga na siogopi mtu. In short, sina nidhamu ya uoga. Ukinipenda na kupenda, ukinichukia na kuchukia zaidi. Lakini hii post ya pili ukislide hapa chini alikuja kuandika, kuna swali najiuliza, siku ya harusi yangu nitavaa nini? Maana nimeupiga mwingi sana. So means kwamba yeye mwenyewe anajikubali kitu ambacho amekivaa hapo, na gauni ambalo amelivaa hapo ni mashallah, rangi fulani hivi ya kijani, sio rangi ambayo inapendwa na mastaa wengi sana, lakini yeye ameamua kutoka na style ya tofauti, na hiyo filter kala ambazo amezitumia hapo zimeenda vizuri kabisa, na watu wengi waga wanamfananisha GIGY Money pamoja na Cardi B kutokana na mitoko yake na mavazi ambayo anayavaa. Of course nimeona watu wengi sana wamekuja comment hapa kumpongeza kwa kitu ambacho amekivaa hapo, and of course kimemtoa pia. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapa kuhusiana na huo muonekano wa GIGY Money, Gigi Mapesa, Gigi Mahela ambaye ameamua kudrip na kuonesha muonekano wake hapo kwenye hiyo picha ambayo ameposti na hiki clip ambacho amekiposti hapa kwenye photoshoot fulani hivi bovu kabisa. Wewe comment yako hapa ni make sure una subscribe na una turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.
Suicide, anajiondoa. She's strong. Sijui mimi najijua roho yangu. Siwezi. Siwezi, Mungu aniepushe sana, siwezi. Ningeomba chochote kifanyike, lakini siwezi. Anahitaji faraja bro. Kaweza kuvumilia, kaweza kupambana, kaweza kufight na ugonjwa na nini. Sina shida kupambana kumsaidia. Kweli. She's strong, anahitaji faraja yenu itamweka sehemu fulani. Trust me. Trust me. Mi sio malaika, sio Mungu, ila nikwambie ukweli. Akiona hata message ya muamala shilingi 500, yule dada anafarijika. Anaona dunia inamsikia. Ni mbaya sana, unahisi kwamba you are not seen, unahisi sisikiki, unapaza sauti, ni mbaya sana. Mi sijui, lakini ni mbaya sana. Mimi tu nikihisi nimeposti picha mja like, naumia. What if mtu ana tatizo na anaomba msaada, anahisi hasikiki? Yo. Hapana bro. Hey, this is not. Namba ni 0762 20 20 77. 0762 20 20 77. Tuhakikishe anapata nyumba. Mimi nasafiri ya na show kesho kutwa London, right? Na nasema ukweli, half ya advance yangu naenda kumpa. I'll do it. Cash. Stani. Isha Madonna, najua unasimamia vitu vya Karen. Kama uko hapo, mtu yote yuko hapa anamjua Isha Madonna.